Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Binamu Lilinitoa Machozi. Ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila zinapotoka, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia kindakindaki. Kumbuka, hapa tutakutana na simulizi zenye maisha, mikasa, usaliti, visasi, mapenzi na kadhalika. Msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Tuende pamoja kwenye simulizi yetu. Tukiwa na furaha sana siku hiyo, kwani tulitembelewa na wageni nyumbani kwetu. Walikuja shangazi pamoja na baba mkubwa. Shangazi alikuja na watoto wake wawili wa kiume, Travis na Brian. Baba mkubwa yeye mtoto wake alikuwa anaitwa Andrea au Andrew. Tulifurahia sana na siku hiyo tulikuwa pamoja na ndugu zangu, tulikula na kucheza pamoja. Baada ya muda kwenda, waliondoka pamoja na wazazi wao. Nilijihisi mpweke sana baada ya wao kuondoka na nilikuwa na furaha sana nilipokuwa nao. Hivyo nilimwambia baba, naomba safari hii nikipata likizo niende kwa shangazi yangu. Baba alifurahi na kucheka, kisha akaniambia,
Usijali, utaenda kipenzi changu. Najua umeona furaha kuwa karibu na ndugu zako, sio?
Hakika, kwani nimekuwa mpweke sana hapa, sina mtu wa umri wangu kushare naye kitu chochote kile.
Okay, nimekuelewa kipenzi changu. Kwa usijali, utachagua wewe mwenyewe uende kwa shangazi au kwa baba mkubwa wako.
Kwa sasa nitaanza kwa shangazi kwanza. Mama alikuwa ananisikiliza tu, kisha akaniambia,
Utaenda kama utafanya vizuri kwenye mitihani yako. Ukifanya vibaya, huendi. Nadhani unanijua.
Nilimtazama kwa huruma, kisha nikamwambia, sawa mama. Kisha nilienda chumbani kwangu, nilianza kujisomea kwani nilikuwa najiandaa kwa mitihani. Muda ulienda sana, tuliingia kulala na kulikucha tena siku nyingine. Niliamka na kujiandaa tayari kwenda shule. Nilitoka na baba kwenye gari yake hadi shule, kisha aliniacha na kwenda zake kazini. Baadaye muda wa kutoka ulipofika, dereva wa baba alikuja kunifuata na kunirudisha nyumbani. Tukiwa njiani nilimuuliza dereva wa baba, Kaka Henry, baba leo atawahi kutoka au atachelewa?
Inategemea kama vikao vyao vitaweza kumalizika mapema.
Baada ya pale Henry alinitazama akaona kama siko sawa, ikabidi aniulize,
Vipi, mbona kama hauna amani? Kuna tatizo Bianca?
Hapana, nilikuwa nataka anifundishe, kuna swali moja nataka anipe njia.
Swali gani hilo? Hebu nione.
Nilimpa na kumwambia, ni hilo kaka Henry.
Haya, nipe peni. Hilo swali tu, haina haja kupoteza furaha yako mtoto mzuri.
Nilicheka na kumkumbatia kisha nilimwambia, asante sana kaka Henry, sijui nilikuwa nawaza nini wakati na wewe upo. Henry alicheka na kuniambia, Alifanya vizuri lile swali na kunipa njia nzuri na rahisi ya kufanya wakati mwingine.
Usijali.
Kisha aliwasha gari na tukarudi nyumbani. Alipofika getini alisimama ili nishuke naye aondoke kumfuata baba. Kabla ya kushuka nilimkumbatia tena na kumwambia asante tena. Kisha nilishuka na kuondoka ndani mbio tu. Henry alibaki ametabasamu huku akinitazama kwa jicho fulani vila mahaba. Sikumuona kwa maana nilitoka bila hata kumtazama kwa nyuma. Baada ya siku kadhaa nimemaliza mtihani na baba alinipeleka kwa shangazi yangu. Nilifurahi sana kukutana na ndugu zangu. Walinifurahia pia. Kisha baba yeye aliondoka zake nyumbani. Nikiwa pale nyumbani kwa shangazi siku moja nilikuwa namsaidia dada kuandaa mapishi. Huwa anapenda kujifunza kwani sasa hivi nimeshakuwa mdada mkubwa. Nimeshamaliza kidato cha 4 naenda kidato cha 5 sasa. Kwa hiyo napenda pia kujua na kazi za nyumbani. Nilikuwa nakatakata kitunguu na nyanya. Nikawa natazama vile akiunga mboga. Alikuja shangazi na kuniambia, jamani kipenzi, unataka kujua kupika? Basi usijali. Nitakuwa namwambia dada awe anakufundisha. Sawa shangazi. Nilimjibu hivyo kisha nilitoka na kwenda zangu kuoga. Nikabadili nguo kisha tulikaa na kula chakula pamoja. Kisha tulipomaliza tulikaa pamoja mimi na kaka zangu. Tulikuwa tunataniana na kucheka pale. Tulikuwa na amani. Shangazi alipotuona akaanza kumtania Travis. Alimwambia tu,
na kuona Travis uko na binamu yako, unamjali sana.
Travis ni kaka mkubwa ambaye yupo chuo sasa. Alikuwa ananipenda mno na ananijali sana. Alijibu tu,
hakika mama, nipo na binamu yangu kipenzi.
Nilimtazama na kuona aibu nikainama chini, kisha nilianza kucheka. Travis aliniinua uso na kuniambia,
unapenda sana kucheka na unapendeza mno ukicheka.
Nilizidi kuona aibu na kugeuka nyuma huku nikicheka. Baada ya muda nilikuwa nimechoka, kwa nilienda chumbani kupumzika.
Nilijipumzisha kitandani kwa muda kidogo, ilikuwa ni mida ya mchana hivi kama saa 7. Nilipokuwa nimejipumzisha nilihisi kuna mtu anaingia chumbani kwangu, lakini nilitulia tu kwa kuwa nimeshazoea kuwa shangazi hupenda kuja chumbani kwangu kunitazama nikiwa nimepumzika. Na hata ikiwa usiku anakuja kunitazama kama nimelala vibaya. Alikuja yule mtu na kuanza kukaa karibu ya kitanda changu, kisha alianza kunipapasa kichwani na mgongoni. Nilishtuka kwa maana mkono ulikuwa laini na wenye joto. Nilihisi msisimko mwilini mwangu. Niligeuza shingo taratibu na kumtazama ni nani. Nilishtuka na nikainuka haraka haraka nilipomwona na nikamuuliza, "Unafanya nini hapa Travis?" Kaka Travis alinitazama na kuniambia,
Bianca, nitazame machoni kisha uniambie unaona nini.
Nilimtazama lakini nilikuwa naogopa, yaani naona aibu kumtazama kwani kuna kitu nilikuwa nakiona ndani ya macho ya Travis. Lakini nilijikaza na kumwambia tu, "Kaka Travis, naomba uondoke chumbani kwangu tafadhali." Alinishika mkono na kuniambia,
"Usinikwepe, nitazame machoni, alafu niambie unaona nini machoni mwangu."
"Hapana, sioni kitu Travis. Aya, nenda." Niliinuka na kusimama wakati naongea hayo. Travis pia aliinuka na kunisogelea karibu zaidi hadi akaushika mkono wangu na kuweka kwenye kifua chake upande wa kushoto. Aliniuliza,
"Unaona mapigo ya moyo wangu yanavyodunda? Nitazame machoni. Macho yanaongea, Bianca."
Nilikuwa naogopa mno kwani nilikuwa nikitetemeka hadi na mimi mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda sambamba na ya Travis. Nilimtazama machoni, yalikuwa yanaongea kabisa. Travis ananiambia,
"Bianca, huoni macho yangu yanasema nini? Bianca, ni upendo mkubwa, upendo wa dhati kutoka moyoni mwangu. Hauongopi hata kidogo. Mapigo ya moyo yamepoteza ujasiri, moyo unakimbia kasi, hasa pale nikiwa mbele yako Bianca."
Nilitaka kuongea lakini Travis alinyanyua mkono na kunizuia nisiseme kitu. Kisha akaniambia,
"Najua kuwa mimi ni kaka, lakini sio kaka yako wa tumbo moja au baba mmoja Bianca. Mimi ni binamu yako, naruhusiwa kukupenda na ndio maana nimepata nguvu na ujasiri kuja mbele yako kukwambia nakupenda mwenzio, nakupenda mtoto mzuri Bianca."
Nilimjibu, "Lakini Travis, kwanza mimi sijui hayo mambo, kwa hiyo tafadhali niache, usinipe wakati mgumu na kuomba, ondoka Travis." Travis alinitazama kwa huruma kisha aliamua kuondoka. Nilipoona katoka nilienda kuubana mlango. Nilikaa na kuanza kumfikiria kaka Travis, leo amekuwaje kwani? Mbona siku zote amekuwa akiniheshimu sana? Kwa nini leo imekuwa hivi? Nilijiuliza sana kiukweli na nikakosa majibu. Niliona hata usingizi unakatika, nikainuka na kufungua mlango, nikaenda garden kupata hewa safi. Nilikaa hapo kwa muda kidogo nikiwa najiuliza tu kwa nini amekuwa hivyo. Baada ya muda nilimwona Travis kwa mbali dirishani kwake, alikuwa ananitazama. Niliamua kumpa mgongo kwa maana nilikuwa na wakati mgumu sana. Baadaye niliona niingie tu chumbani. Nilikaa chumbani hadi muda wa kula chakula cha jioni ulifika. Nilitoka na kwenda sebuleni kupata chakula cha usiku. Tulikula hapo wote kwa pamoja, ila jicho la Travis muda wote alikuwa ananitazama mimi tu, mpaka nilikuwa naona aibu muda wote. Nilishiba kabla ya muda. Nikainuka na kwenda chumbani kupumzika. Nilifunga mlango wangu. Muda ulienda, watoto walikuwa tayari wameshaenda vyumbani kwao, hadi wadada wote walishaenda kupumzika. Nikiwa chumbani kwangu nilipokea message kutoka kwa kaka Travis. Aliomba kuonana na mimi, anahitaji kuzungumza na mimi. Nilijaribu kukataa ila aliniambia,
"Bianca, tafadhali nakuomba sana."
Ilibidi nitoke, aliniambia tukutane maeneo ya nyuma kwenye bembea huko. Nilitoka na kwenda kumsikiliza anasemaje nikiwa pale nimekaa. Alikuja Travis na kunikandamiza ukutani. Alianza kunionya romance huku akiwa kanishika mikono yangu yote juu. Nilikosa kujitetea, niliganda kama vile ndo naogopa risasi. Alininyonya sana shingoni, mdomoni, mabusu mengi mengi. Nilijikuta nimeishiwa nguvu tu, nimetulia, hata fujo sikuleta. Alijua kunitia ashki Travis hatari. Nilikuwa natamani aendelee, ila niliogopa kumwambia kuwa aendelee, kwa maana nilikuwa naona haya kusema, ila nilitulia kwa kuwa kulikuwa na giza pale. Alininyonya akashuka zaidi kifuani, vile vichuchu vilikuwa vimesimama kama embe. Alishika kwa raha na kuzinyonya, nilitulia kama nanyolewa. Alininyonya hatari, kisha alikuwa anashuka chini kunivua kachupi kangu. Nikamzuia, akanambia tu,
"Usiogope."
Aliniambia kuwa anatetemeka kwa hamu. Nilimwonea huruma kwa hali aliyokuwa nayo, alikuwa sio kawaida. Aliingiza kidole chake chini kwangu, kilipenya taratibu, kisha alikuwa anakizungusha taratibu.
Nilikuwa naogopa vibaya mno, jasho lilikuwa linanitoka, hamu kibao. Alijua kunifanya nikojoe kwa kidole chake tu, huku nikiminya kwa nguvu mkononi maeneo ya mabega. Hakujali kabisa, yeye pia alisikia raha mno hadi alipizi kwa staili hiyo tu. Baada ya hapo alitoa kitambaa na kunifuta, kisha alinikumbatia kwa nguvu na kuniambia asante. Huku akiwa bado kanikumbatia nilijisikia hasira. Nilitoka hapo kifuani na kukimbia chumbani huku nikiwa nalia. Nililia kwa muda kisha nilitulia. Travis alinitumia message akaniambia,
Huna haja ya kujisikia vibaya hata kidogo, nakupenda sana.
Nilikaa kimya, sikujibu message kwani nilikuwa nimechukia sana kwa kitendo alichokifanya. Travis aliamua kuja chumbani kwangu, akagonga mlango. Nilijifuta machozi na kuinuka nikafungua mlango nikijua labda atakuwa shangazi. Kumbe alikuwa Travis. Baada ya kuona simjibu message aliamua kuja. Nilipomuona nikawa nataka kufunga mlango, aliuwahi na kuusukuma kisha aliingia ndani. Alikuja na kunikumbatia kwa nguvu huku akiniambia,
Bianca wangu nakupenda, usinifanyie hivi tafadhali.
Travis, naomba acha basi, wewe ni kaka yangu tafadhali.
Bianca, wewe ndio chaguo langu, haijalishi nakuambia nakupenda maisha yangu yote. Nipe nafasi nikuonyeshe upendo wangu wa dhati kwako.
Naomba niache tafadhali Travis.
Sikuachi, na leo nitalala na wewe hapa. Nataka nikukumbatie hadi asubuhi.
Nilichoka, nilishindwa hata kujibu. Nikapanda kitandani nikalala. Travis pia alifunga mlango na kuvua suruali yake na kuingia kitandani kwangu. Alinikumbatia kwa nyuma. Nilianza kupata hisia tofauti kabisa, hisia nzuri sana. Upendo mkubwa uliniingia moyoni. Nilikuwa sitaki kumkosa kabisa Travis muda wote, nimuone akiondoka napata tabu, natamani arudi haraka. Sikutaka ajue kabisa nilikuwa napitia kitu gani juu yake. Muda wa mimi kurudi nyumbani ulifika na siku nilikuwa najiandaa kesho asubuhi natakiwa niende nyumbani. Usiku ule nilikuwa kama niliona siku fupi sana. Nilitamani nifanye kila kitu kwa siku moja. Nilitamani siku hiyo igande, kwani Travis alikuwa katoka akachelewa kurudi. Aliporudi nilikuwa niko chumbani kwangu tayari kwa kulala, lakini nilikuwa nachungulia tu nje nikimtazama kama karudi. Nilipomuona moyo ulifurahia sana. Nilitamani nimkimbilie na kumkumbatia, nimwambie Travis, tafadhali njoo chumbani kwangu. Nawezaje kumwambia sasa? Nilibaki nikizunguka zunguka chumbani kwangu, sikuwa na cha kufanya. Nilikuwa najiuliza tu, sijui nimtumie message afu nitaonekana rahisi sana. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa muda wote, sikukaa kabisa, nilikuwa nazunguka. Ghafla niliona mlango wa chumbani kwangu unafunguliwa, nikageuka na kutazama nani anafungua. Kuingia alikuwa ni Travis mwenyewe. Nilimkimbilia na kumkumbatia, hata alishindwa kuamini. Alibaki ameshangaa, nikamkumbatia na kumbusu shingoni na kumwambia, Travis, kesho naondoka nyumbani. Alinijibu kwa unyonge sana,
Najua Bianca, mama kaniambia.
Sasa nitawezaje mimi kukaa mbali na wewe? Nitawezaje Travis? Niliongea huku machozi yakiwa yananitoka.
Hausafiri kipenzi, upo hapa hapa, hivyo niachie mimi hilo swala.
Nilimuitikia sawa, kisha Travis akaniuliza,
Bianca, unanihitaji katika maisha yako?
Travis, nakuhitaji sana maishani mwangu, kwa maana nakupenda sana kutoka moyoni, nakupenda mno. Travis alinishika vizuri usoni huku chozi lake likiwa linatoka, akaniambia,
Bianca wangu, nakupenda kuliko kitu chochote. Tafadhali usije ukaenda mbali na mimi.
Travis alianza kunibusu mdomoni, alininyonya hatari kwa madaa, alizinyonya lipsi zangu vizuri sana. Na mimi nilianza kuonyesha ushirikiano kwa kumshika vizuri na kumnyonya. Ilikuwa ni raha sana. Kisha alinishika kiuno vizuri na kuupandisha mkono wake taratibu hadi kifuani kwa akiendelea na romance. Alipofika kwenye chuchu alizipapasa vizuri sana, alizishika kwa nguvu na kunifanya nizidi kuchanganyikiwa. Kisha aliniweka vizuri kitandani na kunivua blouse yangu. Alianza kuninyonya chuchu taratibu, alizidi kunitia hamu jamani. Nililegea hatari na nilikuwa na hema sana kwa raha. Travis alikuwa anajua kunifanya vizuri. Aliamua kuvua suruali yake na kutoa shati. Alipanda kwa juu na kunibusu mdomoni, kisha akaniweka vizuri miguu na kuanza kuingiza taratibu kwa ananitazama usoni. Nilikuwa na hema na pia nilipatwa na wasiwasi hadi Travis aliniona. Aliniangalia machoni kwa jicho zuri la hisia huku akiniambia,
Bianca, usiogope, sitaki uumie, nitaingiza taratibu, nakupenda.
Nilimwamini na kutulia. Alinisogelea na kunipa romance. Akauzamisha ulimi ndani ya mdomo wangu, kisha alizamisha mashine taratibu. Alikuwa na kiuno chepesi hatari. Nilibaki nimetulia ikiingia na kuitoa bikira yangu yote. Nilitoka na machozi, lakini sikujutia kwa maana nilikuwa tayari nimeshampenda sana. Usiku huo ulikuwa ni mtamu sana. Alipomaliza alininyanyua na kunipeleka bafuni, alinisaidia kunisafisha, kisha alinirudisha kitandani. Nilimkumbatia kwa nguvu nikiwa sitaki hata kumpa nafasi ya kutoka usiku kucha hadi kulikucha. Asubuhi niliamka na kwenda chumbani kwake. Niliogopa, nikajiandaa kisha nikaenda kupata breakfast pamoja. Shangazi akaniambia tu, Bianca kipenzi, kipenzi shangazi yangu, baba akasema anamtuma dereva kuja kukuchukua. Sawa auntie. Shangazi akaniambia tu, tutakumisi sana kwa maana umetuchangamsha sana. Naona hata Travis wangu alikuwa katulia chumbani, zile safari zake za kutokueleweka aliziacha. Wote tulicheka na Travis alijibu, mama bwana, nitaenda wapi mrembo yupo ndani, nje naenda kutafuta nini sasa? Lazima nimlinde. Haya bwana, nitaongea nini mimi sasa ikiwa mtu na binamu yake ndio mko hivyo? Aliongea anti kwa utani, lakini hakuwa anajua nini hadi sasa kinaendelea. Sijui angejua ingekuwaje, maana ndio mahaba sasa yamenikamata. Nampenda hasa pia kaka Travis, na yeye ananipenda mno. Basi bwana, nilienda chumbani kwangu kupaki nguo zangu vizuri, kisha nikiwa chumbani Travis alikuja na kunipa kibox kidogo, akanikumbatia na kuondoka. Muda huo huo niliitwa, dereva alikuwa kafika. Nikabeba begi langu mgongoni na kutoka chumbani. Shangazi alinishika mkono na kunisaidia begi langu hadi kwenye parking. Kisha aliniaga na kuniambia, uje tena kipenzi ukipata likizo. Brian na Travis wameshindwa kukuaga, wanaogopa kuhuzunika kama unaenda mkoani vile. Nilicheka na kumkumbatia shangazi, kisha niliingia kwenye gari na kaka Henry aliwasha gari tukaondoka. Nilikuwa naumia kwa ndani ila sikutaka mtu aone. Nilikuwa mpweke sana hadi Henry alihisi, akaniuliza, mbona huongei Bianca? Una huzuni sio? Nikiwa kimya Henry alielewa, akanipeleka sehemu moja hivyo anauza ice cream, kisha alishuka na kwenda kuninunulia. Aliniletea na kuniambia, poza moyo wako, utakuja tena kuwaona kwa maana likizo tayari imeisha Bianca. Nilipokea na kuanza kulamba. Henry aliwasha gari na kuniambia, haya twende kipenzi cha baba. Nilicheka kusikia hivyo. Aliongea tu ili kunichekesha, maana anajua huwa napenda kucheka. Kisha aliniambia, unajua nini Bianca, ukicheka unapendeza sana, kununa sio fani yako. Henry alikuwa ananitazama kwa mtazamo fulani hivi kama ananipenda. Tulifika nyumbani akaniambia, leo baba atakuletea zawadi nyingi kipenzi cha baba. Nilicheka na kumwambia, kaka Henry niache bana, mimi mwenzako siko sawa, alafu unanitania. Okay sawa. Haya, nikushushie mizigo yako au unasemaje? Naweza nikabeba begi langu na kuingia ndani. Amna shida. Nilimkuta mama karudi mapema. Wow, mwanangu kipenzi umerudi, karibu tena nyumbani. Nilimsalimia na kisha nikaingia chumbani kwangu, nikaweka begi langu, kisha nilikaa kitandani na kutoa kile kiboksi nilichopewa na Travis. Nilifungua, ilikuwa ni pete nzuri sana ya goldi. Nikaivaa kisha nikachukua simu. Nilitaka kumwambia asante nimevaa. Nikakuta picha ya kidole chake na ikavaa pete kama hii ambayo nimevaa mimi. Nilifurahi hadi chozi lilinitoka. Kisha nilipiga picha kidole changu na nikamtumia na yeye. Alinijibu tu, naomba usipoteze. Muda wote ukiwa nayo utanikumbuka mimi. Nimekuweka moyoni mwangu kipenzi changu, usijali. Umeshafika nyumbani? Nimefika tayari mpenzi wangu. Unafanyaje sasa hivi? Nimekaa tu natazama zawadi ulioniletea. Bianca wangu, nipo na wewe na kuomba kuwa na amani, usiogope, sawa? Sawa. Nilimwambia hivyo kisha nikaenda kula. Nitakucheki baadaye. Okay sawa, nakupenda. Nilimuitikia na kupenda pia, kisha nikakata simu na kubadili nguo. Kisha nikaelekea dining kwa ajili ya kupata chakula. Tulikaa mezani na kupata chakula. Wakati tunakula, baba naye alifika. Alikuwa na furaha sana aliponiona. Akaja kunikumbatia na kuniambia,
nilikumisi sana mwanangu. Haya, niambie umeniletea nini huko?
Nilicheka na kumwambia tu baba, nitanunua nini? Wewe nipe zawadi yangu mimi. Baba alinicheka, akatoa chocolate. Anajua mimi napenda sana chocolate tangu niko mdogo.
Haya, hii hapa.
Nilipokea na kufurahi sana. Hakika baba, nilikumisi sana.
Njoo tule. Baba alikaa na kunawa mikono kisha tulikula chakula pamoja. Mama naye alikuwa anacheka tu kutuona mimi na baba yangu. Tulikula chakula na kumaliza kisha tulienda vyumbani kulala, kwani muda tayari ulikuwa umeshaenda. Baada ya siku mbili nilianza kwenda shule, kwani nilikuwa tayari kidato cha 5. Niliendelea na shule huko, lakini nilikuwa nawasiliana na kaka Travis kwenye simu. Mapenzi yetu yalikuwa kwenye simu muda sana. Tuliendesha penzi letu hivyo. Siku moja nililala na kuamka usiku, nilimisi sana Travis. Niliamka na kuanza kulia. Kisha nilichukua simu na kumpigia. Alipokea na kuniuliza,
Bianca, mbona usiku hivi, kuna nini mpenzi wangu?
Nimekumisi Travis. Nimekumisi sana mwenzako.
Jamani kipenzi changu, pole, nimekumisi pia, usilie sasa. Nitakuja kukuona kesho jioni, sawa?
Sasa utakujaje? Mama je ataruhusu nitoke au una mpango gani Travis?
Usijali, niachie mimi hilo swala Bianca. Sawa kipenzi, naomba futa machozi ulale, nipo nawe muda wote kipenzi.
Sawa, ila nakukosa sana. Yaani imekuwa muda Travis, acha nilie. Nilimiss kukuhug, kukubusu, kufanya mapenzi na wewe. Huwezi amini, umejua kukamata moyo wangu Travis. Umbali umenifanya nigundue ni jinsi gani nakupenda. Nakuhitaji sana kama pumzi yangu. Yaani namisi vitu vingi sana kwako. Pale unaponitazama unanivuruga mno. Travis, nakuomba nikwambie ukweli, nakupenda.
Travis ndo akaelewa haswa nimedata na penzi lake. Aliniita kwa sauti tamu ya mahaba, tena ya kiume ile ya kunguruma, ambayo sauti hiyo mara nyingi inamvuruga binti yoyote yule. Bianca darling, basi kipenzi, najua hali unayopitia sasa, mimi pia napitia. Ingekuwa karibu ningechomoka hapa haraka sana, ningekuwa nimeshafika hapo, lakini bado nikifika hapo lazima mjomba atajua nipo hapo. Haitawezekana wewe kutoka bila mlinzi kujua. Hivyo amini, mimi pia nakumisi sana. Ndipo usiku wa leo tu, kisha kesho nitafanya juu chini, nitakuja nikuibe ili nikakufungie sehemu siku nzima tu wenyewe tu. Hivyo dali, nakuomba ulale. Sawa Bianca, nakupenda sana na usiogope. Kesho lazima nikuone, sawa mami?
Sawa, nilimjibu. Kisha Travis alikata simu na mimi ndo nililala, na ilikuwa ni saa 9 usiku. Hadi panakucha nilikuwa siko vizuri. Nilioga na kisha nilienda kupata breakfast, kisha nilienda chumbani kwangu. Wakati nipo chumbani nilisikia sauti ya kaka Travis kafika. Nilitoka mbio hadi sebleni, nilimkuta anaongea na mama na baba. Nilimkumbatia. Travis alifurahi sana, ila alikuwa anaogopa kuonyesha, akanikumbatia pia na kisha alimwambia baba,
Naomba nitoke na Bianca leo mjomba, nitamrudisha ila mida ya jioni.
Baba hakuweka hata kipingamizi, alijibu,
Wewe tena, haina shida, akiwa mikononi mwako naamini uko sehemu salama kabisa.
Nilimbusu baba kisha nilienda chumbani kwangu kuvaa. Nilivaa skin jeans na shati ya jeans, kisha nilichomekea na nilifunga mkanda kabisa. Kisha nilibeba pochi kidogo. Chini nilivaa raba, nikatoka na kumwambia Travis, nipo tayari.
Haya, nendeni, msije mkachelewa,
baba alisema. Tuliingia kwenye gari ya shangazi. Travis huwa anapenda sana kuitumia. Travis alikuwa anaendesha na mimi nilikaa pembeni yake nikiwa nimemwegemea begani kama kipaka kidogo hivi. Travis alikuwa ananichum kichwani mara kwa mara na kuniambia,
Bianca, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Naomba tuende mbali kidogo na hapa mjini. Unaonaje kipenzi?
Hata ukiniambia tuende mwisho wa dunia sawa tu, ili mradi nibaki na wewe kipenzi.
Usiogope, utakuwa na mimi tu.
Tulienda maeneo ya Bagamoyo kwenye hoteli moja nzuri tu. Travis aliniingiza hapo, aliingiza gari na kupaki, kisha alishuka na kunifungulia mlango wa gari. Kisha alipoloka akanishika mkono na tukaelekea maeneo ya ufukweni. Tulikaa na kuagiza kinywaji, tukawa tunakula, tunakunywa, na hapo nilikuwa amenipakata mguuni kwake. Tukiwa tumekumbatiana, Travis alikuwa ananipapasa chuchu hadi alianza kusimamisha. Hali ilikuwa tete na kile kiubaridi, hata mimi nilishaanza kuhitaji haki yangu. Kwa hiyo Travis aliinuka na kwenda kulipia chumba. Alirudi kunichukua na kwenda moja kwa moja chumbani. Tulipofika tu chumbani, tulikuwa tayari na hali mbaya, shauku kubwa ilikuwa imetujaa. Alinivua shati na kuanza kuninyonya chuchu zangu vizuri akiwa amesimama, na mashine ilikuwa imesimama hadi raha. Hayo yote alianza mlangoni pale tulipokuwa tunaingia. Alinitembezea ulimi kila mahali, nilichizika asikwambie mtu. Alinigeuza akaniweka kifudifudi, kisha alinibembeleza, akanitembezea ulimi mgongoni, alinichum kote, kisha aliniweka staili ya mbuzi kagoma kwenda. Akaweka mashine yake huku akiwa kapiga magoti na huku akiwa kakishika kiuno changu vizuri sana. Nilikuwa natoa migundo ya mahaba tu muda wote. Travis aliniambia,
Asante Bianca, wow, tamu mno.
Alianza kunipa show, nilikuwa natoa sauti tamu hatari. Ah, oh, ah. Asante. Nilikuwa nasema hivyo kunatokwa na machozi ya raha. Acha tu. Travis aliongeza kasi kwa kushika kiuno changu. Na aliongeza kasi baada ya kusikia miguno na sauti. Yaani alikuwa kama vile nyoka pangoni.
Unajua nini Bianca? Wewe ni mtamu mno, unanivuruga.
Aliongea kwa kuwa anaunguruma kwa raha. Nilimjibu tu, asante Travis, unanipatia nipe hivyo hivyo. Ah. Travis alisimamia ukucha, aliunguruma, alingurumisha show. Show ilikuwa kali kwani tulimisiana sana. Hadi anapizi aliunguruma haswa na akiwa kanishika mikono kwa nyuma kama amepanda farasi, anamvuta kamba, ndio alivyokuwa ananilio mimi. Alipomaliza alijilaza pembeni kwa uchovu, akapumzika kama dakika 5 kisha akainuka na kwenda bafuni kuoga. Nilikuwa tayari bafuni najisafisha. Alinikumbatia kwa nyuma na kuniambia,
Bianca, asante mno.
Asante na wewe, maana nilikumisi sana. Hadi nilihisi utakuwa umenisahau, labda umepata mwingine. Travis alinigeuza na kuniangalia usoni, akaniambia,
Hata itoke nini Bianca, wewe upo peke yako na huwezi pata mpinzani hata mmoja. Nakwambia mimi.
Kweli? Unasema kweli Travis? Sitaki kuja kulia mimi kwa maana nakupenda sana. Penzi langu halina hata mipaka. Nikipenda napenda haswa.
Mimi ndo nilianzisha, kwa hiyo usiogope kipenzi changu. Mimi ni wako na wewe ni wangu mimi.
Tulikumbatiana na kisha Travis akaniambia,
Aje andae tuondoke kwa maana muda umeenda, mjomba asije akaogopa.
Niliinuka na kuvaa, kisha nilimshika mkono na alikuwa tayari kashavaa. Tukatoka na kwenda parking lilipo gari. Tuliingia na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Tukiwa njiani nikiwa nimemwegemea Travis. Ikabidi nimwambie, Travis tafadhali usije ukaniacha, kwa maana napata wakati mgumu mno nikikukumbuka sana.
Ni kwa kuwa nilikuwa najiandaa na mitihani ya chuo, ila sasa hivi nimeshamaliza. Ukinihitaji tu nakuja haraka na nitakuwa na wewe kila weekend. Najua utakuwa hauendi shule, si ndio?
Nilifurahi kisha nilimwambia, nitakuwa na furaha sana kwa maana huwezi amini nikiwa mpweke naumia kiasi gani Travis kukukosa. Natamani nipae nitue ndani ulipo nikukumbatie tu kisha niondoke.
Hilo kwa sasa limeisha, nitakuwa huru. Usiwe na shaka, okay kipenzi changu?
Sawa. Tuliondoka na kufika maeneo ya nyumbani nje ya geti. Nikamwambia tu Travis, simama hapa kwanza. Nawezaje kushuka na kuingia ndani kama nilikuwa na dereva kwenye gari? Hebu sogea hapa. Nilimgeuza na kumnyonya romance kwa muda kidogo, kisha nikamwambia, ingiza gari ndani sasa. Hapa sasa naweza kukubali kwani hivi ndivyo walivyo wapenzi na hivi ndivyo wapenzi wanavyoagana. Travis alicheka na kuingiza gari ndani, alinipeleka mpaka kwenye parking, naye alipotaka kushuka alinivuta na kunisogeza, akanipa hug. Nilitabasamu tu kisha nilimbusu shingoni na baada hapo nilishuka na kwenda ndani. Baba na mama walikuwa hapo ndani wanatusubiri. Travis alipoona aliwasalimia tena na kisha akamwambia baba,
mjomba, naomba niwaache niwahi nyumbani sasa, maana mama asijakawa na wasiwasi, muda umeenda sana. Ni kweli kabisa. Haya, uwe wahi sasa. Natumai Bianca ana furaha kwa maana anapenda sana kutoka. Hivyo leo atakuwa amefurahia sana safari yenu ya leo. Kabisa mjomba, si ndio Bianca? Yani anapenda hivyo.
Aliongea kwa akaniangalia na kunibinyia kijicho. Nilicheka tu na kumjibu, na furaha sana baba, nilifurahia mno.
Kisha Travis aliaga na kuanza kutoka. Baba na mama wote walitoka wakamsindikiza hadi kwenye parking. Aliingia kwenye gari na kuondoka zake, kisha baba na mama walirudi ndani. Nilielekea chumbani kisha nilimtumia message Travis kuomba kuwa awe makini barabarani. Travis aliniambia tu, usihofu kipenzi, nitafika salama kabisa. Nilimjibu, ukifika tafadhali naomba unijulishe, kwa maana nataka nikwambie jinsi ninavyojisikia leo. Travis alinijibu, mimi pia kipenzi changu, nipe dakika 20 tu na nitakuwa chumbani kabisa, maana muda huu shangazi yako atakuwa kashaingia chumbani kwake. Nilimwambia sawa, mimi naenda kula mpaka ufike nitakuwa nimemaliza. Nilikata simu na kwenda kula chakula. Wakati tunakula mama aliniambia,
Umekuwa huru sana sasa hivi. Vipi na masomo yako, je, unafanya vizuri lakini?
Baba aliingilia na kusema,
Namwamini sana mwanangu, si ndio kipenzi?
Hakika baba. Kisha nilikuwa tayari nimeshashiba. Niliaga na kisha nilienda chumbani kwangu. Kwa kuwa muda ulikuwa tayari umeenda, niliamua kumpigia simu sasa. Nilipiga sana simu bila mafanikio. Sikuwa nampata, yani kwa lugha nyingine simu ya Travis ilikuwa haipokelewi. Mambo yameshaanza kuchangamka. Travis kwa nini hapokei simu ya Bianca? Mimi najua hata wewe una maswali pia, lakini majibu ya maswali yako tukutane kwenye sehemu ya pili. Na kukumbusha tu, kama bado hujasubscribe ni vizuri ukafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Bye.